بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tuendelea kuzungumzia nawaqidhu ash-shahadatayn au nawaqidhu al-Islam, vichanguo vya shahada mbili au vinavyochangua Uislamu. Tulizungumzia katika vikao vilivyopita kitanguo cha kwanza, na kikao cha jana tukazungumzia an-naqidhu athani, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'ita yad'uuhum wa yas'aluhum wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an. Tukaahidi kwa sababu ya faida kubwa iliyoko katika tafsiri ya Imam Sa'di ya aya ya 3 ya sura Az-Zumar, na ina mafungamano makubwa sana na hiki kitanguo cha pili. Tukaahidi kuwa leo insha Allah taala tutasoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah akiwa azungumzia na kuifasiri hii aya. يقول الله سبحانه وتعالى: ألا لله الدين الخالص. حقيقة دين safi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Na wale wanaowafanya wenginewe kuwa ni walinzi wakisema sisi hatuwaabudu isipokuwa wapate kutujongeza, ili wapate kutujongeza tu kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kati yao katika wanayokhtalifiana. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Hakika Allah hamuongozi aliyemuongo kafiri. Akamuita mwenye kufanya kitendo kama hiki ni muongo tena ni kafiri, waliyadhu billah. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: قوله تعالى ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، أي لترفع حوائجنا لله وتشفع لنا عنده. Madai ya washirikina katika kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao husema katika hali ya kujitetea, sisi hatuwaabudu isipokuwa wapate kutujongeza tu kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Na maana ya maneno haya Imam Sa'di yasema litarfa'a hawaijana lillah, Ili yale mahitajio yetu wayafikishe kwa Allah, watashfa'a lana indahu, na watuombee shafaa kwa Allah, ndio tunachokitaka. Wa illa fanahnu na'lamu annaha la takhluqu, la si hivyo, ni kama wasema sisi twajua kuwa hawa tunawaomba hawaumbi, wala tarzuqu, wala hawatoi riziki, wala tamliku min al-amri shay'a, wala hawamiliki chochote katika jambo. Na haya madai mpaka leo ndiyo madai ya kila wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika kujisafisha upande wao wasema sisi hatujasema hao watu wa riziki, hatujasema kuwa hao wadhuru au wanufaisha, wala hatujasema hawa waumba, bali tunachokitaka sisi ni wafikishe mahitaji yetu kwa Allah na watuombee shafaa kwa Allah, lile jambo tunalolitaka Allah alikubali. Ay fahaulai qad taraku ma amara Allah bihi min al-ikhlas وتجرؤوا على أعظم المحرمات وهو الشرك. Hawa wamewacha kile alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ikhlas, na wakawa ni wajasiri sana wa kufanya haramu na dhambi kubwa kabisa, nayo ni dhambi ya nini? Ashirk. Sasa hapa naomba munisikilize makini. Mtu aweza kusema sasa kivipi kitendo hiki kimegeuka ikawa ni shirki? Wao hawajawaomba wale maiti kuwa wadhuru au wanufaisha au watu wa riziki au waumba. Kwa nini Allah ameita kitendo kama kile ni shirki? Sasa hapa yataka usikilize makini maneno ya Imam Saadi, na ndio maana mara nyingi narejelea kwa ndugu zangu kuwa wako pengine maulama wengine walioeleza hili jambo katika tafsiri zao, lakini katika upeo wa kile kichache ninachokifahamu kidogo sana, kwa kweli sijaona mfano wa maelezo kama haya, namna yalivyosahali na wazi sana. Bimaana atakayebakia sasa baada ya haya maelezo katika lile janga la shirki alilokuwa nalo ni yeye mwenyewe amejitakia, lakini maelezo sahali yako wazi kabisa. Kwa nini ni shirki? Qala al-Imam Sa'di, na haya maneno si yangu, mara nyingi mimi narejelea kuwa haya maneno si yangu, msidanganywe na watu wamsikie yule kijana. Na mimi naamini kuwa nitabaki kijana mpaka nitakapofika hata miaka 70, bado mtaambiwa hivyo, msikie yule kijana asema nini, mtaambiwa hivyo hivyo. Ikiwa Allah atanipa umri kwa mfano, nikifikia umri huo pia bado mtaambiwa umsikie yule kijana asema nini. Haya maneno ya kufukuza watu katika haki, lakini ni uongo, si kweli. Al-Imamu Saadi ndiye anayezungumza hapa, mimi ni mfikishaji. Asema waqasu alladhi laysa kamithlihi shay'un al-malik al-azim bil-muluk, wamemkisia yule ambaye hana mfano wake chochote, mfalme mkubwa adhimu, bilmuluk, wakamkisia na wafalme wa duniani. Tayari hapa kuna shirki ama kuna shirki? Naam, kumsawazisha Allah na wafalme wa duniani si shirki hiyo? Tayari kuna shirki. Pole pole twende. Kivipi wamemsawazisha na wafalme wa duniani? Qala waza'amu bi'uqulihim alfasida wa ra'yihim as-saqim, wakadai kwa akili zao mbovu na rai zao gonjwa zilizo na maradhi, anna almuluka kama annahu la yusalu ilayhim illa biwujaha wa shufa'a wa wuzara yarfa'una ilayhim hawaij ra'ayahum, Kuwa hakika wafalme kama vile wafalme hapa duniani hakuna anayeweza kuwafikia isipokuwa kwa waheshimiwa, kupitia kwa waheshimiwa na wale watakaowaombea shafaa ili waingizwe kwake, na mawaziri ili kuwanyanyulia haja za raia wao kwa wale wafalme. Wayasta'tifunahum alayhim, na kuwataka wawe wapole kwa raia wao na kuwaonea huruma. Wayumahiduna lahumul amra fi dhalika, waona kuwasaidishia lile jambo ili waweze kutekeleza zile haja za watu. Anna Allah ta'ala kadhalika, kwa madai yao kuwa Allah pia ni hivyo hivyo. Na hili msende mbali, juzi labda pengine takriban mwezi, yupo mmoja katika ikhwa, mtu wa sunna, jazakallahu khairan, alinifuata akasema maneno kama haya, kuwa sisi tulikuwa tuwasikia tu nyinyi mkisema kuwa hawa waomba maiti, yani sufia, na hawa waomba wafu, tulikuwa tukiona kama kwamba yani kuna mambo maongeza yani. Wakaenda wenyewe kufanya utafiti, wakauliza mmoja katika mashehe wao, akamuuliza, sijui ni nani, kina anieleza tukio, asema akawauliza kuhusu hili suala ambalo wao waliita ni wasila, kupitia kwa wale ndio. Haya maelezo hapa ndio yazungumza Imam Saadi, asema hivi hivi, anaeleza hivi hivi ndio walivyomueleza kuwa wafalme hapo huwezi utafika vipi wewe kwa kiongozi mpaka upitie kwa, basi hivyo hivyo kwa Allah. Hivi ndivyo wanavyosema ubadul qubur leo, hivi ndio wanavyosema. Kwa hivyo tayari hapa katika hii qiyas washaingia kwenye nini? Kwenye shirk ya kumsawazisha Allah na asiyekuwa Allah katika jambo hili. Na tutaona tofauti mbali kabisa baina ya Allah na hao wafalme wapungufu wao wanaowafananisha na Allah. Mbali kabisa, hakuna chochote katika hayo yanayofanana baina ya Allah na wao kabisa. Shirki haina hujja, ni akili mbovu za washirikina wanazozitumia zikawapelekea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Sa'di rahimahullah asema wa hadha al-qiyas min afsad al-aqisa, kama kuna qiyasi mbovu kabisa ni hii qiyas. Qiyas hii ni mbovu kabisa. Wa huwa yatadhammanu at-taswiyata baina al-khaliq wal-makhluq, na qiyasi yao hii ndani yake mnakusawazisha baina ya muumba na kiumbe. Kisha we shangaa ati sufi aweza kusimama akasema nyinyi mawahabi mushabbiha nyinyi. Wewe uko wapi wewe? Mbona ukae chini ukatumia akili? Na hii nini? Si tashbihi, mmemfananisha Allah na wafalme ama hamkufananisha nyinyi? Mwawaambia watu wanaothibitisha sifa kama zilivyokuja katika Qur'an na Sunna kuwa ni mushabbiha, mkajisahau nyinyi mwamfananisha kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, mkawasingizia wenzenu jambo ambalo hawanalo. Mtu aambiwe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, akataa. Aambiwe Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Hii si aya, hii ni aya ya Qur'an. Hebu mtu aandika kitabu, mtu wa ilmu al-kalam, kuthibitisha kuwa Allah hayuko juu ya arshi yake, yuko kila mahali, yuko hivi na hivi, akaeleza akaeleza, kisha akamwambia fa in qala qailun ar-rahmanu ala al-arshi istawa faqul lahu, akisema mtu ar-rahman arshi, basi mjibu mwambie hivi. Aliyesema nani? Aliyesema ar-rahman arshi istawa nani? Allah. Sasa wewe mjibu nani? Eti amjibu Allah. Na'udhu billahi min albid'a. Bid'a yawapelekea watu kufikia hali mbovu kama hii. Asema wa huwa yatadhammanu at-taswiyata baina al-khaliq wal makhluq ma'a thubut al-farq al-'azim, Aqlan wa naqlan wa fitratan, pamoja na kuthubutu tofauti kubwa sana kiakili, kwa naql, kwa dalili na kwa maumbile, fitra ambayo Allah ameumba nayo watu. Fa innal muluka inma ihtaju lilwasatati bainahum wa bain ra'ayahum, wafalme wamehitajia watu wakati na kati baina yao na raia wao. Kwa nini? Liannahum la ya'lamuna ahwalahum, kwa sababu hao wafalme hawajui hali za raia wao. Je, Allah hajui hali za viumbe wake? Kwa hivyo hiyo tofauti ya kwanza mmeiona kubwa. Fayahtaju man yu'limuhum biahwalihim, kwa hivyo wafalme wahitajia yule atakayewajulisha hali za raia wao, wahitaji watu wakati. Warubama la yakunu fi qulubihim rahmatun li sahibi alhaja, na huenda wakati mwingine hawana huruma na raia wao wenye mahitajio. Nyi hamjaona nyinyi kukatokea wakati kuna janga katika nchi, kisha watu juu yake wakaiba pesa serikali. Wakati wa janga watu wahitajia, wale raia wahitajia zile pesa za serikali ziwasaidie, kisha mtu yuala, kisha baadaye aja kutoka kwenye gazeti kubwa, fulani alikula bilioni kadhaa, ilikuwa zenda kwa maskini, wafa na njaa, na mtu akala. Wana huruma Sheikh. Kuna baadhi ya viongozi hawana huruma, na haya mifano utasikia katika nchi mbalimbali, hamuko mbali nayo. Kwa huenda akawa yule kiongozi hana rahma kabisa na raia wake. Je, hii sifa utampa Allah subhanahu wa ta'ala? Wapi kwa wapi? Fayahtaju man yu'attifuhum alayhi, kwa hivyo wahitajia wale raia aende mtu pale angalau amfanye awe na huruma na wao. Wayastarhimuhum lahu, amtake awe na rehma na wao. Wayahtajuna ila shufaa walwuzara, wafalme hawa wahitaji watu waje waombe shafaa wale raia, na wahitaji mawaziri. Na hapo hapo wayakhafuna minhum fayaqduna hawaij man tawassatu lahum mura'atan lahum. Wakati mwingine aja mtu kuomba shafaa kwa ajili ya fulani, yeye hataki kusaidia, lakini amuogopa yule aliyekuja kwake, isije nisimsaidie yule, huyu akakasirika. Kwa hivyo he wallah bana, ataka nini? Ataka jambo ampe, kwa vile mfulani ankuja siwezi kumrudisha. Wa mudaratan li khawatirihim, kwa hivyo waogopa sije ikaingia akaona vibaya, akaona nini, unaona mudara, wacha akajipendekeza kwake kwa jambo kama hilo. Wahum aidan fuqara, na wafalme wa hapa duniani ni mafakiri wahitaji. Qad yamnauna lima yakhshawna min alfaqr, huenda wakazuia wasisaidie kwa kile wanachokiogopa katika umaskini. Umeona upungufu ulioko hapo? Vipi tena patokee mtu afananishe viumbe hawa wenye sifa hii na Allah subhanahu wa ta'ala? Na kwa sababu ya fikra kama hizi na qiyas kama hizi mbovu, ndio wao wakaingia katika nini? Katika shirk. Hawakufikiria haya yote ya upungufu yanayopatikana kwa viumbe. Wa amma ar-rabb ta'ala, sasa tuje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهو الذي أحاط علمه بظواهر الأمور وبواطنها, علم yake imeenea kila kitu, mambo yaliyo dhahir na yaliyofichikamana. Alladhi la yahtaju man yukhbiruhu biahwali ra'iyatihi wa ibadihi, Allah hahitaji yule atakayemletea habari kwa hali za viumbe wake, za waja wake. Wa huwa ta'ala arhamur rahimin wa ajwadul ajwadin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora wenye kurehemu na ni mbora walio wakarimu subhanahu wa ta'ala. La yahtaju ila ahadin min khalqihi yaj'aluhu rahiman li'ibadihi, Hahitaji yoyote katika waja wake amfanye awe na rehma juu ya waja wake, kwa sababu tayari ana rehma subhanahu wa ta'ala. Bal huwa arhamu bihim min anfusihim wa walidihim, bali Allah ana rehma juu ya waja wake kuliko nafsi zao na kuliko wazazi wao. Wa huwa alladhi yahuthuhum ويدعوهم إلى الأسباب التي ينالون بها رحمتهم. سبحان الله، ما أرحمه. Allah ndiye anayewalingania waja wake katika sababu ambazo wakizifuata watapata rehema zake. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir as-samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Allah ndiye anayewalingania muje, njooni niwasamee madhambi yenu. Fama arhama subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana rehma juu ya waja wake kuliko wao juu ya nafsi zao na wazazi wao. وهو الذي يحثهم ويدعوهم إلى الأسباب التي ينالون بها رحمته وهو يريد من مصالحهم ما لا يريدونه لأنفسهم. Na Allah awatakia waja wake maslaha ambayo hata wale waja wenyewe hawajawahi kufikiria kujitakia maslaha hayo nafsi zao. Subhanallah, subhanallah. Sasa vipi aliye na sifa tukufu kama hizi atafananishwa na kiumbe vipi? Kama vile mfalme huwezi fika kwake, wewe huna haya, wewe wamfananisha Allah na mfalme wa dunia. Na haya mambo wayazungumza, labda tukiwa na insaf tuseme baadhi ya makhurafi, lakini ndio itikadi yao, ndio itikadi makhurafi wanaoizungumza katika ubadul qubur, hawa wanaoabudu makaburi. Hata kama wakataa, kwa maelezo haya yafahamika kuwa pale kuabudiwa makaburi, na hii iko wazi. Wa huwa al-ghaniyyu alladhi lahu al-ghina al-mutlaq, na Allah ni mkwasi ambaye ukwasi wake hauna vipimo wala mipaka. Alladhi law ijtama'a al-khalqu min awwalihim wa akhirihim fi sa'idin wahidin fas'aluhu, ambaye lau kama waja viumbe watakusanyika wa mwanzo mpaka wa mwisho katika uwanda mmoja wakamuomba Allah, fa'ata kullam minhum ma sa'ala wa tamanna, akampa kila mmoja kile alichokiomba na kukitamani, lam yanqusu ghinahu shay'a, hawapunguzi katika utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala na katika ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala chochote. ولم ينقصوا مما عنده إلا كما ينقص البحر إذا غمس فيه المخيط, hawapunguzi isipokuwa kama mfano wa bahari ikaingizwa ndani yake sindano. Wacha sindano ndogo ya kushonea nguo, nenda katafute sindano la gunia lile kubwa lile, ama la kushona viatu lile, katumbukize pale baharini uone utatoka na nini. Ndio mfano wa watu wote viumbe wa mwanzo mpaka mwisho, wakaambiwa ombeni, wakaomba kila mmoja anachokitaka. Haipunguzi katika ufalme wa Allah isipokuwa mfano wa sindano ikiingizwa katika bahari na kutoa, yatokana nini? Haitoki hata na tone linalohesabika kuwa ni tone, hamna chochote. Wa jami'u shufaa yakhafuna, na wote wanaomba shafaa wamuogopa Allah, bimaana Allah aweza kukubali au akakataa. Allah aweza kukubali au akakataa. Hakuna yote ambaye atakwenda kumuomba shafaa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtu fulani, kisha yule mtu fulani Allah hataki kumsamehe eti kwa sababu amekuja fulani sasa nitamsamehe, lakini kwa sitaki kumsamehe. La, bali wanaoomba shafaa wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yashfa'u minhum ahadun illa biidhni, hakuna yeyote anayeweza kuomba shafaa mbele ya Allah mpaka kwa idhni yake. Walahu shafa'atu kulluha, na anayemiliki shafaa yote nani? Allah. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Kwa Wewe unayekwenda kwa yule maiti, ashapewa huyo maiti idhni na Allah? Wewe umejuaje ampewa idhni na Allah? Na je, yule anayetaka kuombewa shafaa Allah amridhia? Wala yashfa'una illa liman irtada. Je, wewe usharidhiwa na Allah kwa madai yako? Hata uende basi ni mwongo mkubwa, hakuna kama wewe. Wajuaje? Wajuaje wewe? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama aeleza kuwa atapomoka asujudu mpaka atakapoamrishwa na Allah, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa', lakini hawezi kuomba shafaa kabla ya hapo mpaka atakapopewa idhini na Allah. Tutakuja kusoma katika kitabu Tauhid baadhi ya masahaba waliomuomba Mtume sallama, nastashfi'uka ila Allah wa nastashfi'u Allah ilayka, qala wayhak subhanallah atadri man huwa Allah, au kama qala, nyi mwajua Allah nani? Na mtu anayesoma aqida na tauhid kisawasawa ndiyo anayemfahamu Allah. Na ndio utaona watu, mtu aweza kufanya kosa juu ya dhati ya Allah na watu, tuko na wewe shekhe, tukusapoti. Kwa nini mwansapoti? Allah ameshatuchoka, tunakubaliana kabisa hapo. Nyinyi mwajua mwamzungumzia nani nyinyi? Wewe uketi uuze kahawa, hutaki kusoma, kisha uje umzungumzie Allah. Wewe uketi ufanye biashara zako za kuzunguka zunguka huku na huku, kwenda mbio na dunia, hutaki kukaa chini kusikiliza ilmu, kisha wamzungumzia Allah. Wajua nani Allah? Hawa watu kweli wamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah. Yani mtu atakikana achunge sana anapomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio ilipowapelekea hawa katika kwenda kwenye ushirikina, sababu hawakumfahamu nani Allah. Fabihadhihi alfuruq yu'lamu jahlu almushrikina bihi, kwa tofauti hizi yajulikana ujinga wa washirikina wanaomshirikisha Allah. Wasafahuhum alazim, na upumbavu mkubwa waliokuwa nao. Kwa nini nikitumia hili neno wapumbavu wakubwa, watu wengi huja kana bwana wewe watukana watu. Allah ndiye alisema waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah. Katika Qur'ani imetumika neno safa, illa man safiha nafsa, aliyejiingiza nafsi yake katika upumbavu ndiye anayechukia mila ya tauhid ya Ibrahim alayhi salam. Hansaidieni tafsiri nyingine ya safihi. Safihi ni mtu mpumbavu. Na washirikina Allah sema qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun, imeita majahil sababu washirikina. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno sayaqulu sufaha'u minan nas, watasema wapumbavu katika watu, watasema maneno kama haya. Maneno yametumika katika kitabu cha Allah. Sasa wacha haya yote haya ya haki yaliyozungumzwa hapa, wasikia tunaitwa wapumbavu bwana. Tunaitwa wapumbavu sisi. Kama vile mahizbi. Mahizbi wakiambiwa haki kitu cha kuwaudhi kikubwa kabisa, umewaita mahizbi. Si nyinyi mahizbi? Sasa mtaki kufuata haki mtakuwa nani? Ikiwa hutaki kufuata manhaju salaf, mfumo wa salafu salih, wewe ni hizbi, upende ukatae. Hata kama huna pote, una pote la kivyako vyako yani, wewe pia waitwa hizbi. Kila aliyekhalifu hii njia ya haki aitwa hizbi. Kama vile Allah alivyowaita maadui wa mitume ulaikal ahzab, na walikuwa hawana chairman wala vice chairman wala hawana treasurer, na waliitwa nani? Ahzab. Kama vile Makureish walipoungana na wengineo katika kumpinga Mtume sallam, vikaitwa ghazwatu al-ahzab, makundi yani ya batil, sababu walikuwa kwenye batil. Sasa atawacha ile nukta ya mzozo, tunaitwa mahizbi bwana, munsikia bwana, yani ili awamu waone kama wameonewa, wao wameonewa sana. Kwa hivyo hizi tofauti zaonyesha safa waliokuwa nayo washirikina, wa shiddatu jaraatihim alayhi, Na ujasiri mkubwa aliokuwa nao dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia na kusema wayu'lamu aidan alhikmatu min kauni ash-shirki la yaghfiruhu Allah ta'ala. Na hapa pia yajulikana hikma kwa nini Allah hasamee dhambi ya shirki, li'annahu yatadhammanu alqadha fi Allah ta'ala, kwa sababu shirki ndani yake muna kumtia dosari Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال حاكما بين الفريقين المخلصين والمشركين. الله akiwa ahukumu azungumza kihukumu baina makundi mawili, watu wa ikhlas wa tauhid na washirikina. Wa fi dhimnihi at-tahdid lilmushrikin, na hapa ndani kuna makamio kwa washirikina. Fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun al-aya. Na hayo ndio mwisho, au hapa ndio mwisho wa maelezo ya Imam Saadi rahimahullahu ta'ala. Nimekusudia leo kusoma hii peke yake na nitosheke hapa biidhnillahi ta'ala. Tukija katika kikao kitakachokuja, ikiwa kumebakia cha kumalizia tutamalizia insha Allahu ta'ala. Hapa mwisho akasema wayasaluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim. Tazungumzia wayasaluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alayhim, ndio tumalizie kichanguo cha pili ili twende kwenye cha tatu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.